Wewe ndio umeamua unilete nyumbani kwako?
Kwani kuna shida gani?
Na mkeo je akituona, wewe unadhani itakuwaje?
Hayupo kabisa hapa, yupo mtoto mdogo. Mke wangu amesafiri, ameenda mjini.
Alexi, umeshindwa hata kutafuta gesti wakati zipo hadi za shilingi 5,000. Mimi sitaki kabisa hizi habari za kufumaniwa na mme wa mtu.
We fanya manuva, shuka twende, twende ndani. Tino unacheza game? Ah, vizuri bwana. Wewe twende wala usiogope.
Wewe si mwanao huyo ametuona?
We njoo kaa hapa wala usiogope, haelewi kitu huyo, bado mdogo.
Bebi haelewi kitu huyo, wakati anacheza hadi game. Mtoto mkubwa huyo anaelewa kila kitu.
Kwa hiyo kazi iendelee.
Bebi, fanya kitu kimoja, nenda kamwambie yule mtoto asimwambie mama yake.
Unadhani yule mtoto ana makubwa, haelewi chochote bwana, hawezi sema.
Bebi, mimi sipendagi hivi hivi mambo yako ya kupuuza. Wewe nenda kamwambie asimwambie mama yake, kampatie hata hela.
Naona unatia sana huruma, ngoja niende nikaongee naye. Tino, umeona kilichotokea hapa na unaelewa kinachoendelea?
Aka mama mdogo aliyepita hapa hata sijaona.
We mpaka unajua ni mama mdogo afu unasema hujaona. Wewe unajua kila kitu kinachoendelea. Fanya kitu kimoja, iwe siri yako, na mimi nitakupa hela, nitakupatia shilingi 500 kanunue pipi baadaye, sawa?
Baba, 500 tu, yaani shilingi 500, 500.
Wewe Tino, 500 haikutoshi? Yaani unaona 500 ni hela ndogo?
Baba, mbona mwenzako mama anavyotembeaga na dereva waga ananipaga 1,000 ili nisikwambie, na wewe unipe 1,000.
Umesema mama huwa anafanya nini?
Akitembea na dereva wenu huwa ananipa 1,000, wewe unanipa 500. Tena hadi siku nyingine alinipa 2,000, alikuja na mgeni mwingine, baba fulani hivi ana kitambi hivi, alisema ni bosi wake.
Ah, kumbe huyu mama Tino huwa ananichiti. Ngoja ngoja arudi, nitamgeuza kuwa mali asili, yaani nitamdunda haijawahi tokea.